Wakazi wa wadi ya Laini Saba mtaa wa Kibera hapa katika kaunti ya Nairobi wanalaumu chifu eneo hilo pamoja na mbunge wao kwa madai ya kukwamisha kimakusudi maendeleo katika wadi yao. Wanasema kuwa kwa miaka mingi barabara duni zimekuwa kizingiti kubwa cha kupata huduma muhimu na za dharura, kando na mafuriko ya mara kwa mara yanayosababishwa na mifereji iliyozibwa na taka. Vijana kadhaa wa eneo hilo sasa wamejiunga na mpango wa kitaifa wa Climate Works uliozinduliwa na Rais William Ruto na kuchukua jukumu la kusafisha, kufungua mifereji na hata kurejesha mazingira katika hali bora.
Unapata mvua inaponyesha, takataka inafurika hadi huku barabarani. Unapata hata hao mama ambao wanauza mboga wanapata wakati mgumu sana, so wanapaswa hadi wafunge kazi ili hiyo takataka ikatolewa.
Gari kuingia huko ilikuwa ngumu. Sasa unapata nyumba zimechomeka, hata kuna watu wamekufa, familia zimeathirika. Lakini kwa sasa hivi venye kuna barabara, kuna easy access, gari zinaweza ingia huko zima moto.
Cha kwanza ni kukuwa na utawala mbaya wa administration. Kama chifu hapa ametusumbua sana, hakuna kazi inafanyika Laini Saba through huyu chifu. Ni chifu amekaa hapa kwa muda mrefu, amekaa miaka 13 ambayo inatuwezesha kutofanya kazi.